Bismillahirrahmanirrahim. Tukiendelea kitabu cha Fiqh Sunna, leo bado tupo katika masuala ya funga na tuko katika funga zilizokatazwa au siku zilizokatazwa kufungwa. Tuliona funga ya kwanza ni kufunga siku zaidi hazifai kufungwa, Eid al-Fitr na Eid al-Nahr. Na siku ya pili ni kufunga ayamu tashiriki, hizo tushaziona kwamba hazimekatazwa kufungwa. Tunaingia namba tatu, annahyu ani siyami yaum aljumaa munfarida. Katika siku ambayo pia imekatazwa kufungwa ni siku ya Ijumaa peke yake. Annahyu, katazo, an siyami yaum aljumaa, kufunga siku ya Ijumaa munfarida pekee, yani kawa unafunga Ijumaa tu, siku nyingine haufungi, hilo jambo limekatazwa. Anasema yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, idun usbu'i, Ijumaa ni siku kuu ya wiki. Idun usbu'i ni idi ya wiki, lilmuslimina, kwa Waislamu. Kwa hiyo sikukuu hauwezi ukafunga. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, naha shari'u an siyamihi, ndiyo sheria imekataza kufungwa kwake. Wadhahaba aljamhur, na wamekwenda maulamaa wengi, ila anna nahya lilkaraha, wakasema katazo lililokuja la kufunga Ijumaa si katazo ya taharimi la uharam, bali ni katazo linaloonyeshea umakuruhu. La litaharimi, si kwa sababu ya uharamu. Walidhalika naha shari'u an siyami wa dhahaba jamhur ila anna nahy karaha la litahrim, illa isipokuwa umakuruhu uondoke, idha sama yauman qablahu, atapofunga mtu siku moja kabla ya Ijumaa, yani akafunga Alhamisi na Ijumaa, isiwe ile Ijumaa pekee, au yauman ba'dahu, au akafunga na siku moja mbele yake, kwa maana akafunga Ijumaa na Jumamosi, lakini isiwe Ijumaa peke yake. Au wafaka adatan lahu, au ikitokea imeafikiana na kawaida yake, desturi yake, kwamba pengine wewe unafunga ya mbaa mwezi, zile za mbaa mwezi unafunga kawaida, ikatokezea katika siku zile ikatokezea Ijumaa ndani yake, ile funga ya mwezi 12, 13 na 14. Sasa ikatokezea pengine mwezi 12 kaangukia Ijumaa au 13 Ijumaa, hiyo haikatazwi kwa sababu ni ada yako wewe kufunga funga ile, ikiangukia hapo haikatazwi. Au kana yauma Arafa, au labda iangukie siku ya Arafa, kwamba Ijumaa imeangukia ndio siku ya Arafa, ule umakuruhu hautakuwepo, basi utafunga na umakuruhu hakuna. Au Ashura, au ikatokezea kwamba Ijumaa imeangukia ndio Ashura, hapo umakuruhu utaondoka. Fa innahu, hakika hina idhin, wakati huo, la yukrahu siyamuhu, haitakirihishwa kufungwa kwake. Ushahidi wa hayo fana Abdullah bin Amru, kutoka kwa Abdullah bin Amru, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, dakhala ala Juwairia, aliingia nyumbani kwa Juwairia binti al-Harithi, wa hiya saima, na huyu mama alikuwa amefunga, ni mkewe huyu, alikuwa akafunga. Fi yaumi aljumaa, katika siku ya Ijumaa. Faqala laha, mtume akamwambia huyu mama, asumti amsi, jana ulifunga? Maana leo umefunga Ijumaa, je, jana Alhamisi ulifunga? Asumti amsi, jana ulifunga? Faqalat, akasema la, hapana, sijafunga jana. Kala, akamuuliza, aturidina antasumi ghada, je, una nia ya kufunga kesho Jumamosi pia una nia ya kufunga? Qalat, akasema la, akasema a, nafunga leo tu. Kala, basi mtume akamwambia fa aftiri idhan, kwa hiyo fungua. Kwa maana hiyo kamfungulisha funga, kuonyesha kwamba Ijumaa haitakiwi kufungwa yenyewe kama yenyewe. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Nasai, imepokewa na Imam Ahmad na Imam Nasai bisanadin jayyidi, kwa mategemezi mazuri.
Nyingine, wa Amiri al-Ash'ari, kutoka kwa bwana Amir al-Ash'ari kala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani yake akisema, inna yawmal jum'ati idukum. Na nimeruka na
Kuna rawahu Bazzar bin Hasan wa qala Ali
rawahu
al-Bazzar.
ya kwenu hivyo au sote tuko sawa sawa? Lazima nishakuwa na matege ya macho. Asumti amsi faqalat la, qala aturidina an tasumi ghada qalat la, si ndio? Qala fa aftiri idhan. Hadithi rawahu Ahmad wa Nasai bi sanad jayyid. Wa an Amir, kwangu imekuja la Ash'ari. Sawa sawa. Ngoja kwanza, sawa kwa nini haiko hiyo? Kwanza nataka kwangu kwanza, kabla hatujaja kwako, nataka huku kwangu. Yaani baada bi sanadin jayyid, mpaka hapo tuko sawa.
Rawahu al-Bazzar.
Kwenu nyewe imekuja sio rawahu Ahmad. Aha. Rawahu al-Bazzar. Sote tuko hivyo? Sio sote. Kwa hivyo nataka shangaa, matagi ya macho hayajaingia bado. Kwa hiyo wengine imekuja rawahu al-Bazzar, wengine imekuja kwetu rawahu Ahmadi wa Nasai, tena bisanadin jayyid. Kwenu imekuja rawahu al-Bazzar, rawahu al-Bazzar bisanadin hasan. Haya, kila mmoja achukue kwake ilivyo. Maana hapa kwa kweli mimi sijafanya uhakiki kujua kwamba wengine kimekuja hivyo, wengine imekuja vipi. Tungejua hivyo kuna hitilafu hiyo, tungeweza kufanya uhakiki tukajua kwamba hii hadithi mpokeaji ni Bazzar au ni Ahmad kweli. Tupo eh? Kwa hiyo kwa sasa tuchukue hiyo ulioandikwa Bazari, chukua Bazari, sisi Ahmad twende na Ahmad wetu. Sawa eh? Aliyekuwa anaweza kwenda kufanya uhakiki akitoka hapa, basi anaweza kwenda kufanya kujua kwamba hii hadithi mpokeaji ni Bazar au ni Ahmad. Tuko pamoja? Maneno mengine mengi mmenunua wapi makalbi? Anasema rawahu al-Bazzari bi sanadin jayyid wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali amesema man kana minkum mutatawwi'an falyasum, aliyekuwa miongoni mwenu ataka kufanya tatawu, yani ataka kufanya sunna ya funga, basi falyasum yauma al-khamisi. Hatuna hiyo si eh? Afunge siku ya Alhamisi, yaum alkhamisi, wala yasumu aljum'ata, asifunge Ijumaa, ndio fa innahu yawmu ta'amin wa sharabi, kwa sababu Ijumaa ni siku ya chakula na kunywa, wa dhikri, na kuleta adhkari. Rawahu Ibn Abi Shaiba bisanadin hasan, si ndio? Wa fi sahihaini, jamani, tukifika na nyinyi mkiwa pamoja huko mtanambia. Asema katika sahihi mbili, min hadithi Jabiri, katika hadithi ya Jabiri radhiallahu anhu, anna an-nabiy sallama qala, kwamba mtume akasema la tasumu yawmal jumaa. Tushaungana bado? Na tushaungana hiyo tunayo pamoja eh? Asha ndio la tasumu anasema jamani tuko sawa kweli? Hiyo hadithi nyie kwetu ipo pia kwa ipo ya hadithi ya Sayyidina Ali, sijui hapa imekujaje tu hapa katikati tayari asumte amsi, anasema rawahu Ahmad wa Nasai bi sanadin jayyid wa an Amir bin Ash'ari qala sami'tu Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna yawma al-jum'a idukum fala tasumu. Hii ni hamna illa an tasumu qablahu au ba'dahu, hamna hiyo, sio hiyo hamna eh? Mbona siwafahamu hiyo hamna. Sasa hii ndio rawahu al-Bazzari kwetu, hii ndio rawahu gani? Al-Bazzari, tena bisanadin hasan. Hii inayosema vipi? Inna yawma al-jumaa idukum fala tasumuhu illa an tasumu qablahu au ba'dahu. Hii rawahu al-Bazzari bisanadin hasan. Alafu ndio imekuja wakala Ali. Sasa Jamani, tuko pamoja? Akasema Sayyidina Ali, man kana minkum mutatawwi'a, tunayo hiyo sisi. Sasa sijui hapa nani kafanya makosa kwenye kitabu chake. Aliyekuwa miongoni mwenu anataka kufanya tatawu, yani anataka kufanya sunna ya funga, basi faliyasum yauma alkhamisi, na afunge siku ya Alhamisi, wala yasum yauma aljumaa, asifunge siku ya Ijumaa. Sababu nini? Akasema fa innahu yauma ta'amin wa sharabi. Tunayo sisi hiyo hadithi kwamba ni siku ya kula na kunywa, wa dhikri, na kumdhukuru Allah. Hadithi rawahu Ibn Abi Shaiba, imepokewa na Ibn Abi Shaiba bisanadin hasan. Tushaungana bado? Haya. Wa fi sahihaini, katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, min hadithi Jabiri, imekuja katika hadithi ya Jabiri radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, la tasumu yauma aljumaati, msifunge siku ya Ijumaa, illa wa qablahu yaumun, isipokuwa kabla yake kuwe na siku ulifunga, au baadahu yaumun, au baada yake kuna siku utafunga, hapo ndo funga. Wa fi lafdhi li Muslimi, katika tamko la Muslimi kuja, wala takhussu lailatal jumaati, wala msiuhusishe usiku wa Ijumaa, biqiyamin, kufanya qiyamu laili, min baini layali, ukaachia masiku yote wewe ufanye qiyamu laili, lakini wewe usiku wa Ijumaa huuache kufanya qiyamu laili, hilo pia halitakiwi. Yani wewe huswali usiku ila Ijumaa tu basi, hilo pia limekatazwa. Wala takhussu yauma aljumaa, musihusishe siku ya Ijumaa bisiyamin min baini alayami, kuifunga Ijumaa mukaacha masiku mengine, yani siku zote haufungi wewe, wafunga Ijumaa tu, usifanye hivyo. Illa an yakuna fi saumin, isipokuwa itakapokuwa mtu yuko katika funga ambayo yasumuhu ahadukum, anaifunga mmoja wenu. Yani wewe mfano kama ulivyosema tupo, imeangukia ile kuwa ni Ashura na we Ashura huachi, au ni Arafa na we Arafa huachi, au imeangukia kwenye zile mbaa mwezi ambazo na we huachi, imeangukia Ijumaa, sawa, utafunga. Kwa hiyo funga ya tatu ni hiyo, haitakiwi. Lakini nne, annahyu an ifradi yaumi sabti bisiyami, katazo limekuja an ifradi yaumi sabti, kuipwekesha siku ya Jumamosi bisiyami pia nayo. Yani we unafunga Jumamosi Jumamosi tu, pia nayo imekatazwa. An Busri As-Sulami, kutoka kwa bwana Busri As-Sulami anasema hadithi imepatikana an ukhtihi Samma, kutoka kwa dada yake anaitwa Samma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rahma na amani yake amesema, la tasumu yauma sabti, musifunge siku ya Jumamosi, illa fi mafturidha alaikum, isipokuwa katika zile funga ambazo zimefaradhishwa kwenu, zikiangukia Jumamosi utafunga. Lakini hili lina khilafu kidogo. Kuna hadithi nyingine Mtume alikuwa anafunga sana Jumamosi na Jumapili pia alikuwa anafunga, na akiulizwa alikuwa anasema ni sikukuu za Manasara hizo, kwa hiyo mimi nataka kwenda kinyume nao. Ifturidha alaikum, anasema ni siku ambazo isipokuwa iangukie kwenye siku ambazo zimefaradhishwa kwenu. Wa in lam yajid ahadukum, na hata kama hakupata mmoja wenu chakula, illa lihaa inabi, isipokuwa kapata lihaa inabi, ganda la zabibu. Kwamba Jumamosi siku na sunna kwamba ukikosa kula we ufunge. Sasa kama umekosa kula Jumamosi, hauna kula, basi kuna lile ganda la zabibu lichakue hilo hilo, alimradi we usiwe umefunga hiyo siku. Au udi shajarati, au hata kijiti cha mti we kimungunye kipekeche pekeche hicho, alimradi Jumamosi usije ukafunga. Faliyamdhahu, asema hicho kijiti faliyamdhahu, akichakue hicho, alimradi wewe uwe ndio ushafunguza, maanake usifunge Jumamosi. Hadithi hii rawahu Ahmad pia wa ashabi sunani, na watu wale wa sunna. Wal Hakim, na Hakim wakala akasema sahihu ala sharti Muslimin, hadithi ni sahihi kwa mujibu wa sharti za Imamu Muslim. Wa hasanahu Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi akasema kuwa ni hasan. Wakala, na akasema wa maana alkaraha fi hadha, maana ya umakuruhu kwenye hili ni ile an yakhtassa arrajulu, Ile kuihusisha mtu yauma sabti bisiyami, siku ya Jumamosi kuifunga ikawa funga Jumamosi tu ndio karaha ilipo. Kwa nini? Lianna alyahuda, kwa sababu Mayahudi yuadhimuna yauma sabti, wanaitukuza sana siku ya Jumamosi. Wakalat Ummu Salama, na akasema Mama Salama, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yasumu sabti. Naona balaa hiyo. Alikuwa Mtume akifunga siku ya Jumamosi, lakini wa yaumul ahadi. Alikuwa hafungi Jumamosi kama Jumamosi, anafunga Jumamosi na Jumapili anachanganya, hakufunga Jumamosi pekee. Tena akthara mimma yasumu, katika funga nyingi alikuwa akifunga Jumamosi na Jumapili. Minal ayami, katika masiku, akthara mimma yasumu minal ayami, katika masiku mengi ambayo alikuwa anafunga katika masiku, alikuwa anafunga Jumamosi na Jumapili. Tena wayakulu, alikuwa akiulizwa asema hivi, innahuma, hakika siku mbili hizi, yani Jumamosi na Jumapili, idul mushrikina, ni sikukuu za makafiri. Fa ana, basi mimi, uhibbu an ukhalifahum, napenda nende kinyume na wao. Wao sikukuu ile wanapika, mimi nafunga. Hadithi rawahu Ahmad wal Baihaqi, imepokea na Imam Ahmad na Baihaqi wal Hakim na Hakim wa Ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima, wa sahahahu, na hadithi ameisahihisha, wameisahihisha wao. Wa madhhabu al-Ahnafi wa Shafi'ia, na mwenendo wa Kihanafi na Kishafi, wal Hanabila na Hanabila, mwenendo wa kimadhehebu hizo, karahatu sawmi sabti, kuna umakuruhu wa kufunga Jumamosi munfaridan, lakini kuifunga Jumamosi peke yake. Lihadhihi aladilla, wamesema hivyo kwa mujibu wa dalili hizi tulizozisoma. Lakini wakhalafa fi dhalika Malikun, amekwenda kinyume katika hilo Imam Maliki, yeye fajawaza siyamuhu munfarida, yeye amejuzisha kuifunga Jumamosi hata peke yetu bila karaha, tena asema hakuna umakuruhu. Lakini walhadithu, hadithi tulizozisoma, hujjatun alayhi, ni hoja dhidi yake Malik, manake zinapingana na nini? Na mwenendo wake aliosema yeye. Tano, annahyu an saumi yaumi shak, katazo la kufunga siku ya shaka, siku ya shaka, yaumu shaka, siku ya shaka kuifunga ile pia kuna katazo. Yaani wewe ukasema leo siku mwezi 29 au sio? Basi kesho ndio 30, si ndio? Ukasema mimi kesho natia nia nafunga tu, ukionekana itakuwa nishapatia, haujaonekana tena mimi nataka nishafunga. Ndio yaumu shaka ile. Ile kwamba mwezi haujapatikana uhakika kwamba umeonekana, tunaelewana? Ukishapata uhakika si shaka tena hiyo. Yaani shaka ni kwamba ile wewe hauna habari kwamba ushaonekana au haujaonekana, wewe ukasema wewe jifungia tu ile siku. Kwa hiyo annahyu an saumi yawmi shakki, qala Ammar bin Yasir, amesema Ammar bin Yasir radhiallahu anhu, man sama al-yawm alladhi yushakku fihi, yoyote atakayefunga al-yawm alladhi, siku ambayo shaka fihi, ile yenye shaka ndani yake, fakad asa Abul Qasim, huyo atakuwa amemuasi Baba Kasimu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii rawahu ashabi sunani, imepokewa na ashabu sunani. Wakala Tirmidhi, na Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihu. Ndio Tirmidhi huyo, hadithi ni hasan na ni sahihi. Maneno ya Tirmidhi hayo. Wal amal ala hadha, na ufanyiwaji kazi wa hadithi hii inda akthar ahli ilmi, kwa wengi katika wanavyuoni wameifanyia kazi. Wabihi yaqulu Sufyani Thauri, na hivyo hivyo ndivyo anavyosema Sufyani Thauri. Wa Malik bin Anas pia, na Malik ibn Anas, wa Abdullah bin Mubarak, na Abdullah bin Mubarak, wa Shafi'i na Imam Shafi, wa Ahmad na Ishaq pia, wote hao karihu, wamechukia an yasuma rajulu, kufunga mtu alyawma alladhi yushakku fihi, ile siku ambayo ina wasiwasi ndani yake. Waraa aktharuhum, na wameona wengi wao, anna siyamahu, kwamba kufungwa kwake, wakana min shahr Ramadhani, na ikawa ni katika mwezi wa Ramadhani, an yakdhiya yawman makanahu, basi lazima aje ailipe siku moja nafasi yake. Yani wewe umefunga, ndio kama nilivyosema kwamba asijajua mimi kesho kautaonekana, lakini nafunga. Ukafunga kumbe ukaonekana kweli. Tuko pamoja? Siku uje uilipe, uje uilipe. Ndio hii hapa. Kwa Kwa sababu wewe umefunga siku, umefunga, umetia nia, umefunga siku ilikuwa ni ya shaka, basi uje ufunge siku moja makana huu kwenye ile nafasi ya siku hiyo. Sawa jamani? Kwa nini? Fa inna siyamahu, lakini fa in samahu, tumemaliza hapo eh? Ikitokea kaifunga yaumu shaka limuwafakatihi adatan lahu, kwa sababu kwamba ile siku imeafikiana na ada yake, desturi yake. Ye alikuwa kuna funga afunga kikawaida, haachi kama hizo mbaa mwezi tupo au pengine ndio kama hivyo imetokezea, basi jaza lahu siyam, ye itajuzu kuifunga siku ile, kwa sababu kuna funga kawaida ya funga imeangukia funga ile ni katika siku ya mashaka, ye itafaa. Jaza lahu siyam, itajuzu kwake kuifunga hina idhi, wakati huo, biduni karahatin, pasi na umakuruhu au sharuka. Ushahidi wa hayo fa Abi Huraira, kutokana Abu Huraira, na Nabii sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume amesema, la tuqaddimu yawma ramadhana bisawmi biyaumi, musitangulie funga ya Ramadhani kwa kufunga siku moja nyuma, biyaumin, kwa siku moja, wala yaumaini, wala kwa siku mbili, illa isipokuwa an yakuna saumun, isipokuwa itakapokuwa saumun, kuna funga mtu yasumuhu rajul, ambayo alikuwa akiifunga mtu, basi faliyasum dhalika alyaumi, na aifunge siku hiyo hiyo, hakuna shida. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama. Wakala Tirmidhi, Tirmidhi akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. Wal amal ala hadha, na imefanyiwa kazi hivi hivi inda ahli alilmi, kwa wanawachuoni. Kivipi wamefanyia kazi hivi? Karihu, wamechukia an yataajjala arrajulu, kuharakisha mtu bisiyami, kufunga kabla dukhuli Ramadhani, kabla ya kuingia Ramadhani. Kwa nini akafunga kabla kuingia Ramadhani? Limaana Ramadhani, kwa maana ya Ramadhani, yani haijaingia wewe wafunga Ramadhani kwa maana ya Ramadhani. Ndio hiyo kwamba Ramadhani yaingia, wewe wafunga Ramadhani wakati uhakika wa Ramadhani kuingia vipi haujaingia. Wa in kana rajulun yasumu sauma, ikiwa mtu anafunga yake alikuwa anafunga, fawafaqa siyamuhu dhalika, ikaja ikasadifiana funga yake hiyo na siku hiyo ya umushaka, fala ba'sa bihi indahum, hakuna tatizo na ubaya kwa upande wa maulama hao. Tayari eh? Sita, annahyu an saumi dahri, kumekatazwa kufunga mwaka mzima. Annahyu an saumi dahri, katazo la kufunga mwaka mzima. Yahrumu siyama sanati kullaha, inaharamika kufunga mwaka mzima. Bima fiha alayami, yakiwemo ndani yake masiku lati ambayo naha shari'u, ambayo sheria imekataza, an siyamiha, kutokana na kufunga kwake. Likauli Rasuli sallam, kwa kauli ya Mtume rehmana, kwa sababu ukifunga mwaka mzima pamoja na yale masiku ambayo ndani yake yamekatazwa pia nayo utakuwa umeyafunga, sawa eh? Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la sama, hakuna funga, man sama al-abadi, kwa yule mwenye kufunga milele. Hapo mnafunga manake funga yako haikubaliki mwenyewe. Konokono tunavyoambiwa konokono afunga mwaka mzima, sio kama kweli au si kweli. Rawahu Ahmad wal Bukhari, hadithi imepokelewa na Ahmad na Bukhari wa Muslim na Muslim. Fa in aftara yawma al-Eid, ikitokea mtu kafunga mwaka mzima lakini zile siku zaidi yeye hakufunga kazila zile, kwa sababu leo tuliona kwamba yaumul Eidaini zimekatazwa kufunga eh? Sasa kafunga mwaka mzima lakini kuna siku kaacha. Kwa mfano kaacha siku za Idi mbili zile, yaumul Eid kaacha, wa ayami tashiriki, na zile siku za kuanika nyama hakuzifunga. Wasama bakiyat al-ayami, akafunga siku zilizobaki katika mwaka. Hapa intafatil karaha, ule umakuruhu utaondoka, itakubalika. Ule umakuruhu utafanyaje? Utakuwa haupo, utaondoka, lakini kwa sharti idha kana, pale ikiwa yeye mimman, ni miongoni mwa mtu ambaye yakwi ala siyamiha, ambaye ana nguvu ya kufunga masiku hayo.
Sio tena uje ufunge alafu tena unakuja kuwa mgonjwa, huyo siye. Kama kuna sahaba mmoja radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume sallama akamwambia Rasulullah, mimi nina nguvu za kufunga kweli kweli, nataka nifunge mwaka mzima. Akaambia usifanye hivyo, hakuna hiyo funga. Akaambia mimi naweza. Akaambia sikiliza, funga kila mwezi siku tatu. Asema hiyo ndogo sana kwangu hiyo, mimi naweza zaidi ya hivyo. Akaongezwa ongezwa, basi funga kila funga sijui funga Nabii Daudi. Asema mimi naweza zaidi kuliko. Ambia bwana, hakuna funga zaidi ya hiyo. Akajikaza kufunga hiyo ya Daudi. Mwisho wake kuna siku wamekutana na Mtume kama baada ya mwaka hivi, sijui miezi mingapi. Walipokutana Mtume hamjui yule sahaba. Sahaba, hujanijua mimi? Sikujui wewe, si yule nilokutana siku zile. Shehe kakonda vibaya sana. Mimi ndio nilikutana siku ile. Ndo wewe. Haya, mbona waumwa? Asema funga hiyo. Sasa funga hiyo vipi hiyo? Ibada gani hiyo? Hakuna funga hiyo ya milele kama hivyo bwana, wajiadhibu. Tena alikuja kujuta baadaye, maana ilifika wakati mpaka ile funga ya Ramadhani yamshinda sasa, kishajiumiza. Kuna shehe mmoja asema kuna watu waibia wenzi wao ibada. Kuna watu wanaibia wenzi wao nini? Ibada. Zile ibada zake yeye hafanyi. Kwa mfano anasema leo tunakuta matajiri katika wafungaji wa suna, matajiri wafunga sana suna. Sisemi mia hiyo Na hii sio kama naisema kwa maana mimi nasapotiana na hiyo kauli. Sawa? Matajiri leo wanafunga sana Alhamisi, Jumatatu, mbaa mwezi. Hawa wanawaibia watu ibada zao. Ibada za funga ni za masikini, maana wao ndio hawana kitu, akiamka hana kitu afunga. Yeye tajiri ibada yake ni kutoa. Sasa kutoa hatoi, anakwenda kuibia masikini. Ibada ya masikini ndio inafanya yeye. Sasa yeye afanye nani? Masikini ndio ibada yake ni kufunga, au sio? Maana yake umeamka leo mambo mabaya, si unafunga? Na kesho mambo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kwa wake zake anauza kuna nini ambapo hamna kitu, basi nafunga mie. Lakini wewe tajiri asema tena, akatumia lugha kidogo sio nzuri, sema hajitia tajiri ndio jitia njaa bure. Mtu una vyakula vyako wenda jitia njaa bure, wakati ibada za kufanya we unazo tele, huzitaki, zinazoendana na wewe mwenyewe kwa mujibu wa hali yako, mpaka wapata vidonda vya tumbo. Tunakwenda jamani. Kwa nasema mtu akiacha hizo siku za Idaini akaacha na siku za ayamu tashriki, ule umakuruhu na unaondoka. Idha kana, lakini kwa sharti akiwa mimman yakwi ala siyamiha, akiwa ni miongoni mwa watu ambao wana nguvu kufunga. Kala Tirmidhi, imesema Imam Tirmidhi, wakad kariha qaumun min ahli alilmi, kwa hakika wamechukia watu katika wanawavuoni siyama dahri, wamechukia kufunga mwaka mzima. Idha lam yuftir yawm alfitri, pale itakapokuwa kafunga mwaka mzima hakumfungua hata yaumul fitri hakufungua, wa yaum al-adha pia hakufungua siku ya kuchinja, wa ayami tashriki, na siku za kuanika nyama hakufungua, hapo ndo makuruhu. Faman aftara fi hadhihi alayami, yoyote atakayefungua siku hizi, fakad kharaja, atakuwa ametoka min haddi alkaraha, kwenye ule mpaka wa umakuruhu. Wala yakunu kad sama dahari, na hapo hatoambiwa kafunga mwaka mzima, kullahu wote. Hakadha, hivi ruwiya an Maliki, ndivyo imepokelewa kutoka kwa Imam Maliki wa Shafi'i na Imam Shafi wa Ahmadi na Imam Ahmadi wa Ishaqa na Ishaqa radhiyallahu anhu. Wakad akarra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Hamza al-Aslami, na alimkiria Mtume rehma na amani juu yake kumkiria Hamza al-Aslami ala sardi siyami, juu ya kuendeleza funga. Waqala lahu, na akamwambia hivi, sum in shi'ta, funga ukipenda, wa aftir in shi'ta, na kula ukipenda. Yani funga siku moja ukipenda na siku moja nini wacha. Wakad taqaddama, na imeshatangulia hii hadithi, shapita huko nyuma, Wal afdalu, lakini kilichokuwa bora, an yasuma yauman wa yuftiru yauman. Sawa eh? Kama ndio mtu ana nguvu ya kufunga, basi bora zaidi afunge siku moja na siku moja ale. Fa inna dhalika ahabba siyami ila Allah, kwa sababu kufanya hivyo ndiyo funga ipendezayo zaidi kwa Allah. Wasayati, na itakuja hiyo habari yake. Funga Nabii Daudi hiyo. Funga ya saba katika funga zilizokatazwa, annahyu an siyami almar'ati, katazo, amekatazwa kufunga mwanamke wa zawjuha hadhirun, wakati mumewe yupo mjini. Wa zawjuha hadhirun, wakati mume yupo mjini. Nifahamike yupo mjini, sifahamike mjini maana yake ndio yuko darajani. Sema lakini shehe tumemsikia asema mume akiwa yuko mjini, kwa hiyo mume wangu mimi yuko shamba, kwa maana kusudi yupo katika ile nchi, sio mjini kwa maana mjini,
Sio darajani.
sio darajani au mla ndege na kwingineko, maanake yupo katika ile nchi. Basi mume nani, mwanamke hatakiwi kufunga sunna, amekatazwa. Illa biidhnihi, isipokuwa atake ruhusa kwa mumewe, amwambie nataka nifunge kesho. Allahu akbar. Naha Rasulullah, amekataza Mtume sallam almar'a, kumkataza mwanamke antasuma, kufunga, wa zaujuha hadhirun, wakati mumewe yupo mtaani, hata tastaadhinuhu, mpaka amtake idhni, amwambie funga. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni somo ambalo lipo halisomeshwi, lakini wengi hatulisomi. Ni kuangalia al-aulawiyya, fiqh al-aulawiyya wanasema, kuangalia vipaumbele, kwamba katika dini kuna kitu inaitwa au kuna somo zima linaitwa fiqh al-aulawiyya, kutambua vipaumbele. Kuna wakati zinakutana ibada mbili au tatu wakati mmoja, na hauna uwezo wa kuzifanya zote. Ukifanya hii na nyingine lazima uache, huwezi kufanya zote. Sasa unatakiwa ufanyeje? Utizame ile ambayo ina uzito zaidi ndio uipe kipaumbele kuliko nyingine. Sasa ni hii, Mtume sallama alipomharamishia mwanamke kufunga sunna ila kwa idhini ya mumewe akiwa yupo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametufundisha hiyo fiqhul aulawiya, kuangalia kipaumbele kwamba huyu madhali mume yupo, sasa mwanamke kuna ibada, tena ibada hii ni ya faradhi kabisa. Sisi waume tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo leo hatupati hivyo, labda kama wapo wachache, lakini tumeambiwa kwamba ukitembea tembea mitaani huko na pirikani kwako, ukikuta mzigo ukakushughulisha, sitofahamiana maana ya mzigo, basi kimbia nyumbani wende ukapunguze machungu ya mzigo uliokushughulisha. Iko pamoja eh? Sasa kilichokatazwa, we huko umetoka huko wakimbia nyumbani wende ukatoe hasira, unafika kwambia a, mimi nimefunga. Tupo eh? Kwa hiyo ina maana yeye atakuwa kafanya ibada ile aliyoifanya ni ibada ya kufunga, na kufunga kuna fadhila kubwa, lakini ni funga ya sunna. Kumtekelezea mume shida yake ni wajibu. Kwa hiyo ikaja ikawa sunna imekwenda kuharibu nini? Wajibu. Hapa itakuwa hakuangalia fiqhul aulawiyya, kipaumbele. Na hii katika asilimia kubwa wafanya ibada tunakuwa hatulijui hilo. Katika mambo mengi sana twavuruga. Mtu unakuta anang'ang'ana na sunna, aacha faradhi, anang'ang'ana na nini? Sunna. Hata kama kung'ang'ana na kule ile sunna kutapelekea kuharibu wajibu, yeye akamatana vile vile, hajali chochote. Huu ni ujinga unakuwa. Nikisema ujinga nifahamike, si tusi eh? Ujinga kwa maana kwamba huyo haelewi, hajui. Kwa hiyo ndio maana kikakatazwa. Lakini je, mwaomba hizo ruhusa leo huko? Leo nataka kuona jambo maruhusa, maana akiwa hata ukitoka huko mjini, nataka ukute hajafunga. Ukimwambia bana wewe njoo, akwambia hebu choka langu roho mie niachie wewe. Ah. Choka vyangu roho. Sawa jamani.
Haya, tunakwenda ushahidi wa hayo. Fa ana Abi Huraira, kutoka kwa baba Huraira, Abi Huraira huyo, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba hakika mtume rehma na amani yake amesema hivi, la tasumul mar'atu, asifunge mwanamke yauman wahida, hata siku moja, wa zawjuha shahidun, wakati mumewe yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake, illa Ramadhan, isipokuwa funga ya Ramadhani. Fardhi hutaki ruhusa, taki kwambia au sifunge hii funga lazima, kwa sababu haitaki ruhusa ile hataki kukatalia, wewe funga tu. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Ahmad na Bukhari na Imam Muslim. Wakad hamala alulama hadha nahi, na wamelibeba maulama katazo hili ala taharimi, ili katazo si la ukaraha, si la makruh, ili katazo la nini? Uharamu. Maana yake ukiambiwa haramu, kwa hiyo ina maana hiyo funga yenyewe pia itakuwa kama hakukuwa na ruhusa haifanyeje? Haitosihi, kwa sababu ni haramu. Wa ajazu lizauji an yufsida siyama, tena maulama wamemjuzishia mume an yufsida siyama, kuiharibu hiyo funga za ujatahu ya mkewe, lau samat, kama atakuwa kafunga, yani hajaomba ruhusa, halafu mkwenda pale, mimi nimefunga, basi ruhusa ya mume anajuziwa kuifungua ile funga. Tuko pamoja? Mtie kibega, hata na hiari yako ili utatia kibega. Kilichozungumzwa hapa kwamba mume anayo ruhusa ya kuifunguzisha ile funga, akamwambia utafungua, wala haonekani na sheria haimuoni kafanya vibaya, lakini yeye kwa siku hizi, kwa sababu watu hatusomi, atakuona hii tena, atakuwa anasema kwambia mkorofi kweli kweli, yani si hapendi dini, yani nimefunga na kuja nifungulisha kwa lazima. Tena hapo watu watatia rai zao, kwani kuna tatizo gani? Si ungemsubiria, kwani jioni mbali, au sio? Kwani hii sheria Allah ajua eti kwamba jioni si mbali, lakini ameweka sheria hiyo. Tena msemo kaniuliza kishafika saa 11 vipi? Yafaa kujua juzu? Ndio imesemwa hiyo. Mume anayo ruhusa ya kuipangua hiyo funga kama ndio alifunga pasi na idhini. Duna an ya'dhana laha, tena pasi na kumpa idhini kwamba vipi basi tufunguze tufunguze. Ndio. Kwa nini mume awe na ruhusa ya kuifungua funga? Liftiyatiha ala haqihi, kwa kitendo cha kumkosesha mume haki yake, kwa sababu ile haki kwako ni nini? Wajibu, eh? Kwa kuwa anamkosesha mume haki yake, mume ana haki ya kuifunguza funga. Haki yako huombi ruhusa, eh? Ni maana mtu hutaka haki yake, mtu aombe ruhusa, abembeleze, ni manake tupo, eh? Tuna hizo dhana, tuna hizo dhana. Mtu anakwambia hasa, yani mtu keshaolewa, keshachumbiwa, tupo, eh? Mtu akitaka haki yake pia ende akafanyeje? Mimi kuna lugha sitaki niitumie hapa, wende ukabembeleze, yani kama vile mtu na hawara wake, simshafa mwahitaje kutongoza, ni kwa sitaki niseme, yani mtu mkewe akamtongoze, manake ndo hivyo, mimi sitaki, manake sijui na hivi na hivi, haya haya, utongoze wewe, yani wewe ushaolewa, mtu haki yake akaiba. Jamani, tuacheni hizi habari. Asema ana haki mume ya kuipangua funga pasi na kutaka idhini kwamba basi basi vipi tufungue. Ana ruhusa ya kuipungua kwa nguvu zake kiubabe kabisa, ataifunguzisha funga ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukoseshwa nini? Haki yake. Haki yako unakuwa ni yako, unapotaka kuichukua huendi kukaomba na kubembeleza.
We mtu umekwenda kumpa mtu mzigo wako, alafu unaambia bwana, vipi nataka nichukue mzigo wangu, niruhusu basi. Ruhusu. Ah, uchukui bwana. Bwana wa kwangu mwenyewe. Tunatakiwa tusome jamaa, tusende kimazoea na kizunguzungu. Maana tunakwenda kizunguzungu zaidi. Si uzungu ndio umetutawala zaidi. Uzungu umetutawala sana na tumeona sie ndo fashion na ndio bora. Siku hizi unaona uzungu tumewaiga makafiri. Mtu ukimpenda basi mzuri nzuri utafute ua ukampelekea, basi afurahi, hata lichubu hilo ampenda kweli kweli, ati umempa ua. Wazee wetu walikuwa na akili, akikupenda akupikia kimanda kizuri na mabumunda mazuri, au sio kweli? Huu ni tumeiga ukafiri tu, na ndio tumeuchukua sisi. Warizika tumpe ua, mpumbavu mkubwa wewe. Tena saa nyingine ua la kutengeneza, na hata lisiwe la kutengeneza, ila utakuta pia afadhali kidogo, angalau unachukua muda, au vipi? Huwa wewe ndio kakupenda kakudharau huyu. Huwa sienge kupikia hata sambusa moja akakuletea. Tuwahonga na maua kweli, na mtu anajiona ndo maendeleo hayo. Mjinga mkubwa wewe. Wewe mwambie akupikie mkate wa mayai, akupikie viwanda, akuletee, sio maua. Na ukisema tunakaona mjinga eh? Na mimi nione ni mjinga tu. Huo ni uzungu tu, tunaiga uzungu, tunaona kama ndio wamepatia, hawana lolote. Liftiyatiha ala haqihi eh? Wa hadha fi ghairi Ramadhan, lakini hii kwamba mume unayo haki ya kuifunguzisha ile funga, lakini si katika Ramadhani. Ramadhani huna hiyo mamlaka, kama jaa fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi. Fa innahu, kwa sababu Ramadhani la yahtaju ila idhni, Ramadhani haihitaji ruhusa mina zauji, kutoka kwa mume. Wakadhalika hivyo hivyo laha, na mwanamke anayo haki antasuma, kufunga Ramadhani min ghairi idhni, pasi ya idhini ya nani? Ya mume. Ramadhani hiyo, idha kana ghaiban. Tunakuja hapo hapo, sio Ramadhani. Wakadhalika laha, anasema vile vile mwanamke anayo haki antasuma, kufunga hiyo sunna hiyo, aweza akafunga min ghairi idhnihi, pasi na ruhusa ya mume, idha kana ghaiba, mume akiwa hayupo, yuko nje ya nchi, hakuna hahitaji ruhusa hapo. Fa idha kadima, sasa we ulikuwa nje ya nchi, akija lahu, anayo haki ayusida siyamu, haki unayo eh? We ushatoka huko nje ya nchi, pengine ushakaa mwezi mzima huko, umekuja kafunga, anayo ruhusa ya kufunga. Lakini pia ukija kwenye mji kamkuta mkewe kafunga, bado haki yake ya kuifisidi funga anayo, kwa sababu funga ni sunna, yeye analolitaka ni wajibu. Waja'alu maradhu zawji wa ajzihi an mubasharatiha mithlu ghaibatihi anha, na vile vile maulama waja'alu, wakafanya maradhu zawji, ugonjwa wa mume, wa ajzihi, na kushindwa kwake, an mubasharatiha, kuto kumwendea mkewe. Tunasema yule asiyeweza, ana ugonjwa hawezi kwenda mjini, yani hawezi kujamii. Tuko pamoja? Sasa kama kuna mume ana hilo tatizo kwamba hawezi kujamiiana na mkewe, maulama wamelijalia hilo mithlu ghaibatihi anha, ni sawa sana kwamba hayupo hapa, hana haja ya ruhusa tu, wenyewe hawezi kitu. Sasa ruhusa ya nini? Kwa hiyo ina maana ile ruhusa ni kwa sababu ya lile jambo eh? Jamani, tuko pamoja? Ehe. Kwa hiyo leo na wengi hawawezi, wasiombwe ruhusa. Fi jawazi saumiha, yani kama kwamba hayupo katika ujuzuji wa kufunga kwake, duna an tastadhinahu, pasi na kumtaka idhni. Ikiwa mume nini ni anini wanaita, maanake hafai. Tunaposema Kiswahili mume hafai, Hapa mwanamke hakuna ile kwamba lazima alete nini, aombe ruhusa. Tisa, nahyu an wisali sawm, kuna katazo la funga ya kuunganisha. Kuna funga inaitwa saumul wisal, funga ya kuunganisha, unafunga usiku na mchana, inaitwa wisal. Unafunga mchana alafu usiku hufungui, waunganisha na usiku wake na kesho yake waunganisha, pengine hiyo kesho ndio utafungua au siku ya pili yake, inaitwa saumul wisal. Hii ni funga ilikuwa kwa mitume wakifunga, lakini sisi tumekatazwa kufunga. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kama Mtume amesema, iyyakum wal wisal, tahadharini na kuunganisha funga. Qalaha thalath marat, alisema hivyo mara tatu. Qalu, waliposema hivyo Mtume wakasema masahaba, fa innaka tuwasilu ya Rasulullah, mbona we waunganisha Rasulullah, si watu kataza. Qala, akasema, innakum lastum fi dhalika mithli, hakika nyinyi lastum, hamukuwa fi dhalika, kwenye jambo la kuhimili njaa, hamuko mithli kama mimi, mimi nahimili njaa kweli. Inni, kwani mimi abitu, nakesha usiku, yut'imuni rabbi, ananipa uwezo nguvu kama vile niliyokula Mola wangu. Na wengine wakafasiri kabisa kwamba ananilisha Mola wangu wa yaskini na kuninywesha, lakini kinachokusudia si kwamba ndo analishwa usiku na ananyweshwa, na kusudia kwamba mimi Allah ananipa nguvu kama vile mtu aliyekula na aliyekunywa na hali ya kuwa sijala. Inni, mimi abitu, nakesha, yut'imuni rabbi, ananilisha Mola wangu usikini. Kuna namba hiyo tatu, umeiona eh? Anasema yut'imuni ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Ayani yaj'alu Allahu lahu quwwata ta'imi washaribi, anamjalia Allah yeye nguvu za mlaji na mnywaji, sio mnywaji pombe, yani kama nguvu za mtu aliyekula na aliyekunywa, yeye anajaliwa hicho kitu. Ndio maana ana uwezo mkubwa wa kuvumilia njaa. Mimi na wewe shekhe, tena sio sikutanie huo mchana tu, sijetaniwa tena. Kwa hiyo fa aklifu min al-a'mali ma tutiquna, Mtume akawaambia fa aklifu, jikalifisheni, min al-a'mali, katika amali, ma zile ambazo tutiquna, mnazoweza, hii hamuwezi msifanye. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwa na Bukhari na Muslim. Wakad hamala al-fuqaha nahi, wamelibeba katazo hili wanavuoni ala al-karaha, wakasema si haramu, kwa maana mtu akifunga aweza sawa. Na Mtume sallama aliwaonyesha kweli, si wamemwambia bwana, mbona wewe siku hiyo? Mtume akawaambia hai, igeni. Wakaiga. Kuna kipindi Mtume akawaonyesha kwamba nyinyi hamwezi kuwa na mimi sawa. Kafunga usiku akaunganisha, ndio anamfuata Mtume. Asubuhi walitegemea Mtume atafungua, Mtume asubuhi hajafungua. Kaunganisha siku ya pili, mate yako hapa jamaa, wako taabani, wanategemea leo labda leo jua likitua atafungua. Jamaa hajafungua. Ambia jinsi mnaweza, igeni. Siku ya pili ilipofika, ilikuwa tena karibu na Ramadhani, mwezi uliindama. Akawaambia salama yenu. Maneno ya Bantu Mwambonde. Unajua Bantu Mwambonde? Hawamjui yeye. Mwambonde aliondolewa chakula, alikuwa hala hatari huko. Kwenye shughuli anakula chakula kila sahani kasogeza kala mpaka watu wakamuonea huruma, sema jamaa atavimbiwa jamaa, akaenda kaondosha, anambia salama yenu. Hayuko maji ndio kwanza hajajua yeye, anaondoka huyo. Sema salama yenu kama hamushangivimbiwa. Sasa salama yetu sie wewe. Kwa hiyo naye akawaambia salama yenu, mwezi umeenda mampungufu. Kama ungechelewa ukaenda 30 ilikuwa ndio na kuongezeni nyinyi. Kaambia ungetuua. Sisi mnataka kuiga. Kwa hiyo ndio maana maulama wengine wakalichukulia hili katazo kwamba si la haramu ala alkaraha.
Wajawaza Ahmad, amejuzisha Imam Ahmad yeye wa Ishaqa wa Ibn al-Mundhir na Ibn al-Mundhiri alwisal, wao wamejuzisha kuunganisha funga ila sahari, lakini mpaka pale alfajiri. Nafunga asubuhi leo mpaka kesho fajiri. Ma lam takun mashaqqatun ala saimi, madhali kutakuwa hakuna mashaka na tabu kwa yule mfungaji, basi wamejuzisha. Kwa nini? Lima rawahu al-Bukhari, kwa ushahidi wa uliopokewa na Imam Bukhari, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehema na yake amesema, la tuwasilu, musiunganishe funga. Fa ayyukum arada an yusila, yoyote anayetaka an yuwasila, kuunganisha, basi faliyuwasil, na aunganishe hata sahar, mpaka alfajiri tu. Unaanza kutizama hamna nyie hiyo eh? Naona hiyo mliko hata sahar, mpaka alfajiri. Kwa hiyo hadithi hii imeonyesha kwamba inajuzu kwa yule ambaye aweza, lakini ni mpaka alfajiri tu. Unafunga mchana wa leo, asubuhi, usiku hufungui mpaka alfajiri, wewe usingizi kama utakuja. Lakini mpaka hapo tumemaliza funga za zilizokatazwa. Sasa kuna kuja siyamu tatawwu'i, funga za sunna. Funga za sunna. Raghaba Rasulullah, ameraghibisha mtume au ameshajiisha mtume sallallahu alaihi wasallam fi siyami, katika kufunga hadhi al-ayami, masiku haya al-atia yafuatayo. Kwanza, siyamu sitatu ayami, kufunga siku sita min Shawwali, za mwezi wa mfunguo mosi. Hizi mtume kazishajiisha sana. Rawal jamaa, imepokewa na kundi la maulama illa al-Bukhari wa Nasai, isipokuwa Bukhari na Nasai. An Abi Ayyub al-Ansari, kutoka kwa Baba Ayyub al-Ansari, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani juu yake amesema, man sama Ramadhan, atakayefunga Ramadhani, thumma atba'ahu sita, kisha akafuatisha na siku sita, min Shawwali, ndani ya mwezi wa mfunguo mosi, basi fakaannama sama dahar, kama kwamba kafunga mwaka mzima, sawabu zake kama kafunga mwaka mzima. Kivipi? Kwa sababu jema moja sineko kwa 10. Kwa hiyo akifunga mwezi wa Ramadhani 30, manake kwa siku 10 mara 30 300, na sita akifunga 60, 360 ndio idadi za siku za mwaka hizo. Kwa hiyo kama akafunga dahar mwaka mzima. Wa inda Ahmad, na kwa upande wa Imamu Ahmad na yeye, annaha tuadda, anaona kwamba inatekelezwa funga hiyo mutabi'atan, ifuatanishwe, wa ghaira mutabia, na hata kama hukuifuatanisha yote ni sawa, alimradi iwe ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa maana ukiifuatanisha ukafunga siku sita mfululizo sawa, au si mutabia ukafunga leo moja kesho ukapumzika na kesho alimradi ukazipata ndani siku sita ndani ya mwezi wa mfunguo mosi. Ahmad yeye anasema hiyo haina shida. Wala fadlu li ahadihima, wala hakuna ubora kwa moja lolote katika hilo, ala al-akhara, juu ya jingine. Ya Ahmad hiyo tuko pamoja kwamba kuachanisha na kuziunganisha kwa Imamu Ahmad anasema hakuna lilokuwa bora zaidi, yote ni sawa. Lakini wa inda al-Hanafia wa Shafi'ia, kwa upande wa Kihanafi na Kishafi wanasema yupo ubora bwana, al-afdalu sawmuha mutabi'a, bora ni kuzifunga kwa kuzifuatanisha, tena akbal Idi, baada ya Idi tu ndio bora. Na kweli bwana, ukiitia control, wengine hujifanya na control hushindwa njiani. Pale ukbal Idi, Idi ikimaliza, maanake pale kufunga kushazoea, hujazoea kula. Lakini ukijitaka kwanza acha mpumzike, alafu wazoea kula, hujizifunga tena hizo. Kwa hiyo hii Kiimam Kishafii na Kihanafi wanasema bora zaidi ni kuzifuatanisha tena, ukimaliza Idi tu ndio bora zaidi. Hiyo funga ya kwanza. Funga ya pili, saumu 10 Dhulhijja. Kuna sunna ya kufunga siku 10 za mwezi wa mfunguo tatu. Wataakidu, na imekuja kusisitizwa zaidi katika hizo siku 10, yauma Arafa, siku ya Arafa, lakini lighairi lhaji, wa yule ambaye si haji.
Arafa kwa ambaye si nani? Si haji, yani si yule ambaye ni haji, hujaji. Hujaji yeye kwake hakuna Arafa. Na huku tuambiwa Arafa na hija hazina nini? Mahusiano. Basi haji engefunga ati. Tunaambiwa na mashehe, si ndio? Kwamba Arafa haina mahusiano na nini? Na haji bwana. Arafa ni siku ambayo walikutana Adam na Hawa kwenye uwanja ule wakatambuana, ndio Arafa. Haina mahusiano na haji. Hapa twaambiwa kwamba siku 10 za Dhulhijja wataakidu yauma Arafa, na imekuja kusisitizwa zaidi siku ya Arafa, lakini lighairi lhaji, wa ambaye si haji, si hujaji. Hujaji kwake hakuna Arafa, ye Arafa yake ni kusimama pale Arafa. Na tukisema kusimama sio kwamba ndo wasimama wima bo, tumaana wengine kwamba kusimama Arafa jua tu usimama hivi, ni ukufu, sio qiyam. Ni nini? Ukufu Arafa, kusimama Arafa, sio qiyamu Arafa. Tuko pamoja? Maana wewe siku ya kisimamo wasimama sana, wachoka kweli kweli. Kusimama ile kusudiwa neno wakafa inakusudiwa wakafa ni kusimama kufanya jambo, ndio wakafa. Wakafa ni kusimama kufanya nini? Jambo. Mimi nazungumza, nimefika pala nimenyamaza, naambiwa wakafa fulani anil kalami. Huwezi kusema kama fulani anil kalami. Ulikuwa unatembea, una safari, ukafika pahala ukapumzika, ndio inaitwa nini? Wakafa. Sasa kwa kuwa siku ile watu wanatoka huko walikotoka, tupo kwenye mikati zao, wanakwenda pale, wakifika pale siku ile safari inakuwa pale, wanasimama pale, wanapumzika kwa kukaa pale kwa muda kuanzia dhuhuri mpaka karibu na nini, na magharibi. Kwa hiyo ni kufika lile eneo ukakaa pale. Kwa hiyo wao wana Arafa ile. Hii Arafa hii ni kwa wale ambao si mahujaji. Ndio maana kuna hadithi imekatazwa an yasuma Arafa bi Arafa, mtu hatakiwi kufunga Arafa hali ya kuwa yuko wapi? Kwenye kiwanja cha Arafa. Ushahidi wa hayo, ana Abi Qatada radhiyallahu anhu kala, amesema kala Rasulullah sallam, mtume amesema saumu yaumi arafatin, saumu yaumi arafa, saumi yaumi arafata, funga ya siku ya Arafa. Jamani, zote ni mudhafu hizi, kuna idhafa Na idhafa siku zote ikija yufidu at-takhsisi, yufidu at-takhsisi. Ukisema waladu abdi, la waladu Saleh, ibnu Muhammadi, ibnu Ali, manake mtoto wa fulani, si ndio? Anakuwa ni wake yeye, si mwingine. Na hii funga imenasibisha saumu, imefunganishwa na nini? Yaumi. Tupo funga ya siku, naambiwa ile funga haina mahusiano na siku, lakini saumu yaumi mudhafu na udhafu ilayhi. Na hii saumu pia ni mudhafu tena, Arafa mudhafu tena vile vile. Kwa hiyo funga ya siku, siku gani? Siku ya Arafa. Yukaffiru sanataini, inafuta dhambi za miaka miwili, madhia uliopita, wa mustakbal na ujao. Wa saumu yaumu Ashura, na kufunga siku ya Ashura, yukaffiru sanatan madhia, pia inafuta mwaka uliopita. Jamani, hii tukubaliana kwa ibakie basi tu, tuingia pambani tuone kwamba ile siku ipo inahusika. Kwa tofauti wanayokwenda wao ni kwamba mwezi 9 na kwetu 9 haijafanyeje? Haijafika. Ndio kesi tu ilipo.
Yote hiyo watu kutafuta kupenya ni kwa sababu walikuwa waseme tu wazi kwamba tatizo si kwamba na ni mwezi 9, kwa hiyo lazima ifungwe kwa sababu si kwetu hesabu haijafanyeje, haijafika. Ndio tatizo lililopo basi. Lakini kusema haina mahusiano, Mtume aliposema alhajju Arafa, si ndio? Alhajju, hija ni nini? Ni Arafa. Manake hija na Arafa zina mahusiano makubwa sana na ni nguzo katika nguzo za hija. Wewe kama umehiji haukusimama, manake hukupata wukufu Arafa, hija yako itakuwa nini? Batili. Kutoambiwa umehiji, utakuwa umfanya umra wewe, sio hija. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama ila al-Bukhari wa Tirmidhi na Tirmidhi. Na huko mitaani mambo hakuna funga iliyosema, hadithi iliyosema funga siku ya Arafa hakuna. Jamani, ndio hiyo hapo Naambiwa hakuna. Pili, an Hafsa taqala, kutoka kwa mama Hafsa amesema, arba'u, kuna siku nne, lam yakun, hakuwa mtume yad'ahunna, akiziacha hizo Rasul sallam, siyama Ashura, kufunga siku ya Ashura, wal ashri, na kufunga siku 10, zile 10 kwa maana ya 9 inakuwa maana siku ya 10 ni ya nahar kwa unafunga, wa thalathatu ayami, na siku tatu min kulli shahri, ya kila mwezi, zile mbaa mwezi, warak'atani, na rakaa mbili kabla alghadati. Mambo haya mtume hakuyaacha, rakaa mbili kabla ya swala alfajiri. Hadithi rawahu Ahmad wa Nasai. 5 4 3. An Uqba bin Amir qala, kutoka Uqba bin Amir amesema, qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, kasema yaumu Arafa, yauma Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahari, na siku ya kuchinja, wa ayamu tashriki, na siku za kuanika nyama, iduna ahlul islam, ni siku kuu zetu si Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbi. Hii hadithi isnini anasema na ni siku za kula na kunywa hizo. Hadithi rawahu al-khamsa, imepokewa imamu watano illa Ibn Majah, isipokuwa Ibn Majah. Wa sahahu Tirmidhi, na ameisahihisha Imam Tirmidhi. Hadithi ya nne, an Abi Huraira kala, kutoka Abu Huraira amesema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amekataza Mtume rehma na amani juu yake, an saumi yauma Arafa, kufunga siku ya Arafa, bi Arafati, lakini kufunga siku ya Arafa bi Arafati, wakati uko pale kwenye viwanja vya Arafa hautakiwi ufunge. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi, hadithi mpaka na Ahmad na Abu Daudi wa Nasai na Nasai, Ibn Majah na Ibn Majah. Qala Tirmidhi, Tirmidhi anasema kad istuhibba ahlul ilmi, wanependezesha wanavuoni siyama yaumu Arafa, wamependezesha sana kufungwa siku ya Arafa, illa bi Arafatin, isipokuwa kwa Arafa pale pale, illa bi Arafata, isipokuwa kufunga Arafa kwa Arafa, manake ukawa uko pale. Tano, an Ummi al-Fadhli, kutoka kwa mama Fadhili, annahum, asema hakika wao, shakku fi saumi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yauma Arafa, walitia wasiwasi, shakku, walitia shaka fi saumi Rasulillah, kuhusiana kufunga kwa mtume yauma Arafa, kafunga hajafunga yule, nasema yule kafunga leo yule, wengine hajafunga yule. Tuko pamoja jamani? Fa arsalat ilaihi bilabani, wakampelekea maziwa, wanamtazama atakunywa kwenye pale kwenye Arafa Fashariba, mtume akanywa. Wa huwa yakhtubu nasa bi Arafa, hali ya kuwa awahutubia watu pale Arafa. Walikuwa sema huyu atakuwa kafunga, hajafunga. Wakampelekea gilasi kuhakikisha kwamba hajafunga. Kwani hajafunga? Kwa sababu yuko wapi? Kwenye Arafa, awahutubia watu. Na tumeona huko kwamba haitakiwi kufunga Arafa kwa Arafa. Hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari. Inshallah tuwekeni hapo, tutakuja kuondokea siyamu al-Muharram wa taakidu sawma Ashura wa yawman qablaha wa yawman ba'daha. Wallahu a'lam.
Naam.
Kwenye hadithi hapa tumeona kwamba mwanamke kukatazwa kufunga sunna mumewe akiwepo.
Naam.
Upande wa pili je, inakuwaje?
Upande wa pili haikuja, lakini sasa kisheria tunatakiwa tuangalie illa. Sawa eh? Upande wa pili haikuja, hadithi imemtaja mwanamke. Tupo? Imemtaja nani? Mwanamke. Mwanamme hakutajwa, lakini kisheria tutawaingiza wote kwa sababu ya illatul hukm. Illatul hukmi ni kwamba kakatazwa huyu asifunge kwa sababu mumewe atakuja taka jambo lake. Tuko pamoja eh? Na lile jambo ni nini? Ni wajibu. Sasa je, kwa nini mwanamke ne hawezi taka hilo jambo? Tunaelewana? Kwa ina maana illa ile ile iliyoko kwa huyu, illa ile ile yapatikana kwa huyu. Naye aweza akataka jambo, mme wangu ndio asubiri mpaka usiku, ina maana ni wewe tu. Naye kwake ni wajibu vile vile kumtimizia watara yake. Tufahamiana eh? Kwa hiyo ina maana madhali wapo wote waombane ruhusa. Kubaliane, vipi tufunge? Tusifunge kesho. Na ikitokezea wanshindwa njiani, wana ruhusa ya kupangua hiyo. Kwa sababu kuna aya Allah Subhanahu wa ta'ala anasema, ile inasemaje? Walahunna mithlu alladhi alayhim, si ndio? Alayhinna, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, lakini walirijali alayhinna daraja, au kama kala Allah. Anasema wanazo haki wale kama zile ambazo wao waliwajibikiwa kupewa zile, na wao wanayo haki hiyo. Matamanio hauna wewe tena, yeye anayo mengi zaidi kuliko mie na wewe. Mtume katwambia fudilatil mar'atu min arrajuli bi 99 juz'an min alladha walakin alka alayhinna alhaya. Sema mwanamke amezidishiwa 99% ya matamanio kuliko mwanamume, ila tu hao kidogo wamepewa kitu haya, ndio unamkuta kama maumia ajifanya hana habari. Hata ukimwambia kwambia mimi nimechoka, siko kwenye mudi, pengine yuko kwenye mudi kweli kweli, lakini hataki ajionyeshe tu kwamba yeye na yeye ndilo jambo alitaka. Kwa hiyo nao wana matamanio zaidi. Kwa hiyo naye pia anayo haki, akijisikia anahitaji na yeye kukutaka mume wake, na ndiyo ndoa inavyotakiwa. Sasa kila mmoja amtake mwenziwe, sio kila siku atakiwe mmoja tu. Wote wakubaliane kwa ufupi katika hilo, patikane makubaliano. Namwambia bwana, vipi, nataka nifunge kesho. Sawa, funga. Ajue kwamba huyu leo anafunga, atajua mwenyewe afanye nini, atimize matamanio yake. Wallahu a'lam. Na
Nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo katika suala la hadithi ya Sayyidina Ali pale aliposema kwamba yeye anapenda zaidi kufunga siku moja kabla ya Ramadhani kuliko kuja kula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa hii hapa ilikuwa si
ya umushaka, haya, hii si ya umushaka, ile imekuja hivi. Ya umushaka ni kwamba hujapata taarifa ya kwamba mwezi umefanyaje, umeindama. Tunaelewana eh? Sayyidina Ali yeye alipata taarifa, si kwamba alifunga tu kwamba labda ikiangukia sawa, alipata nini? Taarifa. Ila zile taarifa zilikuwa kama haziko rasmi vizuri, lakini taarifa zimekuja kwamba mwezi ufanyaje, umeonekana. Wakasema mimi nafunga. Kama mfano ndio si kweli, tupo itakuwa nimefunga ndani ya nini? Shaabani. Ndio akasema asumu yauma min Shaabani ahabbu ilayya min an aftara yauma min Ramadhani, kuliko kuja kuila siku nikasema bwana watu tu au bwana vikanzu tu hivyo. Tupo eh? Kumbe umeonekana kweli, nitakuwa nimekula siku ya nini? Ya Ramadhani. Hii si ya umushaka kwake, ilikuwa taarifa tayari ipo. Wallahu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah.